Wakuu wa wilaya wengi wa Dar es Salaam hawakuwa na magari kabisa. Magari yao yalikuwa ni chakavu, kila tukienda tunaambiwa ninyi mko mjini, hata bodaboda mtatumia. Lakini Mheshimiwa Rais huyu akasema hapana, haiwezekani wakuu wa wilaya hawa wakaendelea kuhangaika na magari chakavu. Leo tuna magari hapa, katibu tawala mkoa ameshasema thamani yake. Wakuu wa wilaya mtakabidhiwa yakatumika kama chombo cha kwenda kutatua matatizo ya Watanzania. Humo ndani kuna AC, ile AC ni baridi unayoipata baada ya wananchi kukupa joto. Lakini jambo jingine ni kwamba ni magari ambayo yakatumike kuleta umoja kati ya wananchi na serikali yetu. Sasa hivi ni vifaa ambavyo tukisema ni vifaa ambavyo vimenunuliwa na tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Wapo Watanzania ambao wanasema hakuna haja ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa hizi ni kodi zetu wenyewe. Mimi nina mpango siku moja nimueleze Mheshimiwa Rais. Nimwambie Mheshimiwa Rais, kwa kuwa kila Mtanzania unayemuuliza anasema hii ni kodi zetu wenyewe, naomba kama utaridhia, kodi tuliyokwisha ikusanya tumrudishie kila Mtanzania aliyetoa, halafu tutaendelea tena kukusanya mwaka mwingine wa fedha. Ninaamini hata nyinyi waandishi wa habari mnaoniangalia hapa, mgao huo tukisema tunarudisha hamtapata kwa sababu hamjatoa hiyo kodi. Hii ni sawasawa pia na Watanzania wengine wengi tu wanasema ni kodi zetu, lakini tukisema sasa tunarudishia, naamini hata mmoja hakuna kitu atapata. Kwa hiyo ni kodi zetu kweli, sehemu ya kodi zetu, lakini fedha zingine ni mahangaiko na struggle mkuu wa nchi kutafuta fedha kutoka wahisani na kutoka kwenye mataifa mengine ili kuweza kukuza maendeleo ya taifa letu. Wakurugenzi na maafisa michezo, kwamba natoa agizo kabla mwaka huu haujaisha, tena hata ikiwa ni nje na bajeti zetu tulizonazo, kila wilaya kuhakikisha tunakwenda kuunda timu ya mpira wa miguu itakayomilikiwa na halmashauri tunazoziongoza. Kinondoni tayari wanayo KMC ambayo sasa inashiriki ligi kuu. Nataka nikaone mambo hayo yanafanyika Ubungo, Temeke, Kigamboni na Ilala. Majiji haya ni makubwa. Leo Dar es Salaam tuna mapato zaidi ya bilioni 300 kwa halmashauri zote. Sasa nataka nendeni mkatafute watu wenye vipaji na ambao leo wanapatikana kwenye Ndondo Cup, wanapatikana pia maeneo mengineyo. Tuanzishe timu hizo kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, mchezo wa mpira ni ajira, mchezo wa mpira ni biashara, mchezo wa mpira ni utalii, mchezo wa mpira ni kitambulisho cha taifa letu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa sisi wakuu wa wilaya kuwa na vitendea kazi. Kwa kweli sisi wilaya ya Ubungo ni wilaya mpya, lakini Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba tunapata gari jipya siku ya leo, lakini pia vile vile alihakikisha tunapata ofisi kwa ajili ya wilaya, na hata kwenye bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia ofisi yako tumetengewa fedha kwa ajili ya kujenga nyumba ya mkuu wa wilaya katika wilaya yetu. Yote hii sio kwa sababu ni anasa au ni starehe, hapana. Mheshimiwa Rais anataka kuhakikisha kwamba sisi kama viongozi tunaenda kutimiza wajibu wetu ipasavyo bila kisingizio chochote. Lakini kipekee kabisa ni kuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umetoa maagizo hapa. Kwa gari hii sisi sio chombo cha starehe kama nilivyosema, ni kitendea kazi. Tutahakikisha kwa haraka kabisa tunafika kwa wananchi kutatua changamoto zao. Tutahakikisha kwamba gari hii kama ulivyoelekeza inakuwa ni kitendea kazi cha kujenga mshikamano na ushirikiano baina ya wananchi na serikali kama ambavyo umetusihi na kutuelekeza siku ya leo.
Naweza kumshukuru mheshimiwa kwa zawadi hii ambayo amenipatia. Ni zawadi ambayo naiandika katika maisha ya historia yangu mimi. Ni zawadi kubwa ambayo sijawahi kupata toka nizaliwe. Kwa hiyo ni zawadi yangu ya mwanzo ambayo nimeipata. Namshukuru sana mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ni chachu ambayo amenipatia kwamba ya kuongeza bidii katika kazi zangu. Pia namshukuru Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutuchagulia viongozi wazuri kama hawa ambao wanaweka ahadi na kuzitimiza. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kumshukuru mkuu wa mkoa. Asante sana, naweza kukushukuru kwa kuweza kunipa chachu ya kufanya vizuri tena katika kazi yangu ambayo nimeichagua.